Mtazamaji wa Kaskazinimix, makala yangu leo nitakwenda kuelezea kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini. Homa ya ini ni uvimbe wa ini unaohusishwa kuvimba kiini katika tishu ya ini. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya virus ambavyo vikishaingia mwilini hushambulia ini kabla ya kugeuka maradhi. Na virus huyu anaitwa Hepatitis B virus, HBV, ambapo husambaa kwa njia ya damu au majimaji mengine ya mwilini, mfano mate au jasho. Jinsi unavyoambukizwa ugonjwa wa homa ya ini. Kuna njia tofauti tofauti za maambukizo ya homa ya ini: kujamiiana bila kutumia kinga, kunyonyana ndimi nikimaanisha denda, mama mwenye ugonjwa huo kumwambukiza mtoto, kuchangia miswaki, kuchangia taulo na mtu mwenye ugonjwa huo, kubadilishana nguo, kukumbatiana wakati mkiwa mmevuja jasho. Tafiti zinaonyesha kuwa ugonjwa huu ni hatari kuliko ugonjwa wa ukimwi. Watu takriban milioni 1 wanapoteza maisha duniani kote kutokana na homa ya ini. Dalili za ugonjwa wa homa ya ini: uchovu, kichefuchefu, mwili kuwa dhaifu, kupungua uzito, maumivu makali ya tumbo hasa upande wa ini, macho na ngozi kuwa vya njano, kukojoa mkojo mweusi. Na hizo ndio dalili za ugonjwa wa homa ya ini. Matibabu ya ugonjwa wa ini. Mpaka sasa inasemekana kuwa hakuna tiba wala dawa kurefusha maisha, hivyo majibu yake ya mwisho ni kufa. Jinsi ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa homa ya ini ni kutumia kinga wakati wa kujamiiana, kuacha kutumia vitu vyenye ncha kali, mfano wembe, sindano, kuto kuchangia miswaki, mataulo na kadhalika. Ulikuwa na mimi msomaji wako wa makala hii, KEAH Care. In another way you can call me genius. And this is Kaskazinimix. Don't forget to subscribe.